بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1440, katika darsa ya risala الأمور المعينة على الصبر على أذى الخلق لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، بتعليق فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tufikia قول يا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، قال: الرابع أن يشهد أنه إذا عفا وأحسن أورثه ذلك من سلامة القلب لإخوانه ونقائه من الغش والغل وطلب الانتقام وإرادة الشر، وحصل له من حلاوة العفو ما يزيد لذته ومنفعته عاجلا وآجلا على المنفعة الحاصلة له بالانتقام أضعافا مضاعفة. ويدخل في قوله تعالى: والله يحب المحسنين، فيصير محبوبا لله، ويصير حاله حال من أخذ منه درهم فعوض عليه ألوفا من الدنانير، فحينئذ يفرح بما من الله عليه أعظم فرحا يكون. شيخ الإسلام رحمه الله تعالى رحمة واسعة aendelea kutaja sababu zinazompelekea mja kuweza kusubiri udhia anaoipata kwa watu. An yashhada annahu idha afa wa ahsana, ashuhudilie mashhad ya kuwa akisamehe na kufanya wema, awrathahu dhalika min salamati alqalbi liikhwanihi wa naqaihi min alghish walghilli wa talab alintiqami wa iradati ash-sharri. Badala yake Allah subhanahu wa ta'ala huyo mwenye kusamehe hurithisha katika moyo wake usalama, usalama wa moyo juu ya ndugu zake. Moyo wake utakasika kutokamana na tabia mbovu ya ghishi, kadhalika kuwa na chuki na kutaka kulipiza na kutaka shari dhidi ya ndugu zake. Kwa hivyo akiwa ni mwenye kusamehe, haya maradhi yote yataondoka katika moyo wake, na badala yake wahasala lahu min halawati alafwi ma yazidu ladhatahu wa manfa'atahu ajilan wa ajilan ala almanfa'ati alhasilati lahu bilintiqami adhafan mudha'afa, na atapata utamu katika kule kusamehe ambao wazidi ladha yake na manufaa yake hapa duniani na kesho akhira, juu ya manufaa ambayo angeyapata lau kama angelipiza, na manufaa haya atayapata maradufu, mara nyingi sana. Maana manufaa anayoyapata katika kusamehe ni makubwa zaidi kuliko manufaa ambayo atayapata katika kulipiza. ويدخل في قوله تعالى والله يحب المحسنين فيصير محبوبا لله. Na ataingia katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah awapenda wafanya wema, wale wema Allah awapenda. Kwa hivyo atakuwa ni mwenye kupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardha alikuwa akipenda kuwakaribisha qurra, na qurra wakati wa masahaba na tabi'in ni wasomi wa Qur'an ambao ni wanaovioni. Kinyume na ilivyo leo, waweza kumwona mtu asoma Qur'an lakini hafahamu chochote anachokisoma. Lakini qurra wakati ule walikuwa ni ulama. Umar Khattab alikuwa akiwakaribisha sana, na ndio watu waliokuwa wakimpa ushauri zaidi katika mambo anayoendesha ya kiserikali. Mmoja katika qurra akaombwa na ibn ammi yake amuombee aingie kwa Umar al-Khattab azungumze naye. Akamwombea ruhusa, akaingia kwa Umar al-Khattab. Falamma dakhala qala hi ya ibn al-Khattab innaka la tuqsimu bainana bisawiyya, we hugawi kwa uadilifu. Akazungumza wa innaka kadha wa kadha wa kadha, maneno ambayo si ya kweli. Alikuwa ni safihi yule bwana, aliingia kuzungumza dhidi ya Umar radhiallahu anhu wa arda. Umar akakasirika sana, fa arada an yabtisha bihi, na Umar akakasirika atamtandika. Yule ibn ammi yake aliyemuingiza akajua huyu kwa upumbavu wake atajiingiza kwenye matatizo, atatandikwa huyu hapa. Akasoma aya wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Alipoisoma hii aya qala fama tajawazaha Umar radhiyallahu anhu. Aliposomewa hii aya Umar hakusonga kufanya chochote, akasimama pale pale, akamsamea yule bwana, akamwambia ende zake. Kwa hivyo hata wale wenye nguvu na wana uwezo wa kulipiza, mfano wa Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, khalifa alikuwa yuweza kumlipiza, akamtia adabu yule bwana kwa maneno ya utovu wa adabu aliyozungumza, lakini alipofahamu ile ajiri kubwa atakayoipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kusamehe, akachagua asamehe, akamsamehe yule bwana ili aingie katika wale anaowapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wayasiru haluhu hala man ukhidha minhu dirhamun fa'uwidha alayhi ulufan min ad-dananir, na hali yake hubadilika ikawa ni kama yule aliyepokonywa dirham moja, kisha badala yake akapewa dananiru dhahab nyingi sana. Fahinaidhin yafrahu bima manna Allahu alayhi a'zama farahan yakun, na wakati huo atafurahi furaha kubwa sana kwa neema atakazompa Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira.
Na fadhila nyingi atakazompa Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. Kwa hiyo mja akiyafahamu haya, basi biidhnillahi ta'ala ataweza kusubiria ule udhia anaoupata kwa watu, kwa kuwa yule anayemuudhi akimsamehe na kumwachilia mbali ana ajiri kubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: أي أنه إذا عفا وأحسن أورثه ذلك من سلامة القلب لإخوانه ونقائه من الغش وطلب الانتقام وإرادة الشر، وحصل له من حلاوة العفو ما يزيد لذته ومنفعته عاجلا وآجلا على المنفعة الحاصلة له بالانتقام. Na haya maneno ni sawa na yale aliyotaja Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala hapo juu. فبعض الناس ينتقم ليتشفى ويرتاح, baadhi ya watu walipiza ili kuponya ule uharara ulioko ndani ya moyo wake wa kutaka kulipiza kisasi. Wako baadhi ya watu lazima atalipiza vile itakavyokuwa, na hili ndio leo limeleta tabu sana kwa wengi katika watu, kwa sababu wengine hutaka kulipiza lakini wakafanya dhulma, wakapita mipaka katika kulipiza. Leo twasikia sisi na pengine nyi pia mshasikia makundi haya ya vijana, kusikia huyu amemuua ndugu yake yule fulani, na yule fulani kwa kuwa hakumpata yule muuaji aenda kumuua ndugu yake ambaye hahusiki chochote na kile alichokifanya nduguye, wala hana habari, lakini eti ndo kwalipizwa hivyo katika dhulma hii inayofanyika. Au mtu kampiga mwenzake akamuumiza sehemu fulani, yule mwingine akamuotea na upanga. Hasa mambo yafanyika fanyika mara nyingi katika sehemu za baadhi shambani shambani. Kuna mmoja mwenzake alimuumiza kweli, kaja akamuomba msamaha, akamsamehe kwa dhahir, wakaishi miaka mingi sana. Baada ya muda mrefu, siku moja mwenzake amezubaa, mshika akamkata mkono. Yule akijua huyu nishasameheana, rafiki yangu, twazungumza vizuri, twakaa pamoja, miaka yapita, kisha sema nishalipiza, eti ashalipiza. Na haya mambo yatokea sana sana, na visa vyake mtavisikia tu humu mitaani yafanyika, watu wafanyiana unyama wa namna hii, sallallahu alaihi wasallam. Na yalaiti kuwa mtu atalipiza namna alivyofanyiwa, wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun mithluha, la, hawa waingia katika inna Allaha la yuhibbu adh-dhalimin, wao waingia kwenye wale ambao Allah hawapendi madhalim. So mtu aweza kuwa labda amepigwa bakora tu, yeye amkata mwenzake mkono, naye ampigwa bakora tu mzima. Kwa nini nipiga bakora mimi namkata mkono? Kwa sababu ya ile hasira aliyokuwa nao katika moyo wake, aona aweza kuiponya kwa yeye kulipiza kisasi, kwa sasa roho yake itakuwa imetulia. Wayadhunna annahu bilintiqami yanalu raha, adhania kuwa akilipiza atapata raha, atapata utulivu wa moyo. Walakin alqadhiyata bil'aksi kama bayyana rahimahullahu ta'ala, lakini qadhiya iko kinyume na hivyo kama alivyobainisha Sheikh al-Islam rahimahullah. Arrahatu fil afw, raha iko kwa mtu katika kusamehe. Rahatul insan ولذته في هذا الباب في العفو، ولا يزيد العفو العبد إلا عزا. Raha katika hili jambo ni mtu kusamehe, na kusamehe hakumzidishii mja isipokuwa izza na nguvu zaidi, kinyume na wanavyodhania baadhi ya watu. Watu huona kuwa akisamehe yeye basi atakuwa mdhalilifu. La, bali yaongeza izza. وقد يتصور الإنسان أن العفو مذلة, mtu aweza kudhania kuwa kule kusamehe ni udhalilifu. La, lakin العفو لا يزيده إلا عزا وراحة وفرحا وأنسا. Kule kusamehe hakumzidishi mja isipokuwa izza na raha na furaha katika moyo wake, uns, ahisi na utulivu na raha katika moyo wake. فيشهد هذا المقام لأنه إذا عفا يرتاح ويكون صدره في سلامة من الغل والحقد والحسد. Maqam kama hii atakikana aishuhudilie mja kuwa anaposamehe apata utulivu na kifua chake huwa salama kutokamana na chuki, kutokamana na hasad. Yafu ويطلب ما عند الله ويريح قلبه, asamehe na kutaka thawabu zilizoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kustarehesha moyo wake. Kuna wengine mtu aweza kuibeba chuki katika jambo ambalo pia hawezi kulipiza, jambo hawezi kulipiza, lakini abeba chuki ya miaka mpaka yamtia maradhi. Naona siku hizi watu wana maradhi ya ajabu ajabu. Waweza kumwona mtu kijana mdogo nini na maradhi ya moyo kwa namna anavyotahammal mambo, kila jambo yeye alibeba katika moyo wake. Akiudhiwa kidogo yeye ataka watu wawe 100%, hawakosei. Akiudhiwa kidogo tu basi khalas, ashalepuka. Hakuna mwenye hasira kama yeye. Akiguswa kidogo basi kwisha, hakukai salama. Sasa mambo kama haya yaweza kumletea mtu matatizo hata katika afya yake. Na wengine hata sikuwa ni udhia wa hivyo, la, jambo lolote yeye la muudhi tu. Hata neno akiambiwa ambalo halina mahmal hayo anayoyapelekea yeye, lakini atalibebesha mambo ambayo hayamo katika yale maneno. Ona, ansema vile ankusudia mimi hivi na hivi na hivi. Kuna watu wako namna hiyo, anikusudia mimi hivi na hivi na hivi, na pengine maneno yako mbali na yeye, lakini hivi ndio inavyokuwa hali ya mtu ambaye kila jambo na kila udhia yeye ataka kubeba katika moyo wake, hasamehe, ataka lazima alipize, ataka mwisho wa kwisha iweje kupata matatizo. Watu bwana, kila saa watu bwana, watu natabu bwana, natabu kila mwankununa, mpaka kuna wengine watu mwankununa, yani yeye anuna tu, yeye kila endako anuna tu, heshi yaiwanuna tu, akasirikia huyu, amkasirikia yule, mpaka mwisho watu waweza kuuliza, hivi huyu jamaa na rafiki kweli huyu? Yani jambo dogo tu, pengine mtu kakosea, sawa, basi samehe upate raha ya moyo. Si kila jambo utalipiza utalipiza utalipiza, mwisho utasikia dhiki, utaishi na udhalilifu. Pamoja na kuwa wewe wajiona kile unachokifanya ni izza, lakini ukweli wa mambo ni udhalilifu. Yafu wa yatlubu ma inda Allahi wa yurihu qalbahu. Fahadha albabu maqamun adhim, mlango huu ni maqam na daraja kubwa sana hii. Idha wufiqa alabdu lishuhudihi aanahu biidhni Allahi tabaraka wa taala ala sabri ala adha alkhalqi. Mja ikiwa Allah atamwafikisha kushuhudia daraja hii, basi biidhni Allahi taala ataweza kuwa na subra kutokamana na udhia anaoipata kwa watu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-khamis An ya'lama annahu man taqama ahadun qattu li nafsihi illa awrathahu dhalika dhullan yajiduhu fi nafsihi, ajue kuwa hakuna yoyote atakayelipiza kwa ajili ya nafsi yake isipokuwa kile kitendo chake kitamrithisha udhalilifu anaoupata ndani ya nafsi yake. Na hili jambo lipo pia katika baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu hata wanaojinasibisha na da'wa na wengine wanaojinasibisha na da'wa ya sunna. Jambo dogo utakuzungumza wewe katika makosa yako umenizungumza mimi. Sasa wewe ni nani? Man anta? Yani wewe ni nani wewe? Jambo likikugusa wewe samehe, wachana nalo, si da'wa, ni mimi shakhsia. Haya mambo achana nayo. Wallahi wako baadhi ya ikhwa na hawa watu wa mimi tushawaona, kisha baadaye waja kumwona mtu amebadilika, yuko mbali kabisa na sunna, lakini mwanzo na ghuluu na kujiona yeye ndiye sunna, yani yeye haguswi, akizungumzwa tu yeye ona mimi ni wewe chochote kizungumzwa wewe samehe. Isizungumzwe da'wa ya ahli sunna, jibu sema hapa imeingiliwa da'wa ya ahli sunna. Ama sisi kwa sisi mambo ya sijui wewe una kitambi, wewe kichwa chako kikubwa, wewe mambo ya kawaida tu, wewe zungumza paka uchoke. Lakini siku ukisema hii da'wa iko hivi na vile, sasa hapo ndio tutashikana mashati, kusizungumzwe hii da'wa. Lakini shakhsia yako usiwe ni mtu ambaye ukiguswa wewe wasimama waanza kupiga kelele kwa ajili ya nafsi yako. Sasa wewe itakuwa haulinganii kwa Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ad'u ila Allah la ila nafsi. Usilinganie watu kwa nafsi yako wewe, lingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna baadhi ya watu waona kuwa wao ndio ile da'wa, wao ndio kila kitu. Na hawa tuliishi nao watu kama wasikia waitu kidogo kuna matatizo hapo. Matatizo gani? Nasikia wewe unazungumza mimi. Sasa wewe unazungumzwa kuzungumzwa, usijiweke wewe nafsi yako kuwa ndiyo ya kuhamiwa na nini. La, kuna jambo lingine la kuzungumza mbali na hilo. Ukianza mimi mimi, mwisho itakuwa ile da'wa hakuna ikhlas ndani yake, hukufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Achana nao. Yule aliyekuzungumza wewe msamehe, muombee Allah muongoze. Ama ikizungumzwa da'wa, simama na uihami da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hakuna yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kujihami nafsi yake na kulipiza kwa ajili yake nafsi yake yeye, isipokuwa badala yake atarithishwa udhalilifu ambao aupata ndani ya nafsi yake. Faidha afa a'azzahu Allah ta'ala, akisamehe Allah atampa izza subhanahu wa ta'ala. Na hili ni mujarrab. Mtu akikaa amekaa chini ya kuzungumza wewe ukamsamehe, amekuudhi wewe ukamsamehe, Allah atakupa izza. وهذا مما أخبر به الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم حيث يقول ما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. Na haya ndiyo aliyotupa habari as-sadiq al-masduq sallallahu alayhi wasallam, mkweli anayesadikishwa sallallahu alayhi wasallam, asema ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza, hajamzidishia Allah mja kwa kusamehe isipokuwa izza na utukufu juu ya utukufu wake aliokuwa nao. فالعز الحاصل له بالعفو أحب إليه وأنفع له من العز الحاصل له بالانتقام. Ile izza anaoipata kwa kusamehe bila shaka yapendeza zaidi kwake yeye Na ina manufaa zaidi kwake yeye kuliko izza atakayoipata kwa kulipiza. Fa inna hadha izzun fi adh-dhahiri wa huwa yurithu fi al-batini dhullan. Kule kulipiza ni izza katika dhahir, lakini kuarithisha ndani ya nafsi yake udhalilifu. Wal'afwu dhullun fil batini wa huwa yurithu al-'izza batinan wa dhahiran. Na kusamehe mtu aweza kuhisi unyonge ndani ya nafsi yake, lakini ukweli wa mambo humpa badala yake izza ya ndani na izza ya dhahir, na watu watamtukuza na kumheshimu kwa kusamehe kwake. Na hili ni jambo ambalo pia ukilitizama katika mujtamaa wako utaliona kuwa lipo. Wale wenye kusamehe Allah awapa izza ya ajabu sana, na wale wenye kuzungumza na kufanya intiqam, wengine wakapiga kelele wakatukana wakadhalilika, waliyadhu billah, hata katika nafsi zao wahisi ule udhalilifu. Qala Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, وهذا كلام عظيم جدا ذكره رحمه الله تعالى تفسيرا لهذا الحديث: ما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. Na haya ni maneno adhimu sana ameyataja rahimahullah kutafsiri hadithi ya Mtume صلى الله عليه وسلم, ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza. فمن الأمور التي تعين العبد على الصبر على الأذى أن يعلم أنه ما انتقم أحد قط لنفسه إلا أورثه ذلك ذلا يجده في نفسه، وإذا عفا أعزه الله سبحانه وتعالى بما حصل منه من عفو. Katika mambo ambayo humsaidia mja kuwa na subra kutokamana na udhia anaoipata kwa waja ni kujua kuwa hakuna yeyote ambaye amelipiza katu kwa ajili ya nafsi yake isipokuwa kile kitendo kitamrithishia yeye udhalilifu anaoupata ndani ya nafsi yake. Na akisamehe, Allah subhanahu wa ta'ala humpa izza. Kuna izza ambayo Allah humpa kwa ule msamaha aliyosamehe. ومن يتأمل واقع الناس العمل في هذا الأمر يجد أن أكثر الخلق يظن أن العز إنما هو بأخذ الثأر والانتقام، وأن عدم الأخذ بالثأر من الذل. Na ukitamali waqi' ya watu, hali yao katika vitendo vyao, utapata kuwa wengi katika waja wadhania kuwa utukufu na izza wapatikana kwa mtu kulipiza, kwa mtu kulipa kisasi, na mtu kutolipa kisasi basi ni mdhalilifu. Kaifa yafalu kadha wa kadha wala antaqimu minhu hadha dhullun. Sema vipi fulani atanifanyia kadha wa kadha kisha mimi simlipize, huu udhalilifu. Bali kuna wazazi wawalea watoto wao katika hali kama hiyo. Mtoto anapokuja utakubalije? Na wewe pia mpige. Kule mtoto yuwakulia kuwa hasamehe. Bali kuna wengine wabaya zaidi. Mtu aweza kuwa na mwenzake wamekosana, wakasameheana, kila mmoja akafuata njia yake, kisha mzazi wake akamfuata, wafanya nini? Umemsamehe? Nani ankwambia boma letu hili si la kusamehe, hili la balaa, hili fujo hapa na kelele, hatukubali sisi. Huo msamaha wako kaa nao mwenye, shika panga ili mpige. Wallahi alazim, hadha hasal baina ithnain akhawain abna a'mam. Tena huwezi kuamini, kwa sababu ya mpira, wacheza mpira, huu ni ibn ammi yake. Kwenye mpira mwenzake akamtega, sio akamwangusha mwenzake chini. Basi mambo ya mpira yakaisha.
Walikosana wakapigana wakasameheana, basi akaishi. Mmoja akirudi nyumbani, vipi nasikia umepigwa wewe leo mpirani kule. Tulitokea mvutano kisha tukaminyana, lakini tushasameheana. Nani alikwambia mimi naukubali msamaha kama huo? Chukua bakora mpige. Katoka na bakora yule kijana, kenda kampiga mwenzake kwa ajili ya mzazi, ampiga mtoto wa ami yake tu. Na yule kule si amepatwa ala ghirra, ghafla akapigwa, sawa. Na yeye akamuotea, akachukua bakora kamtandika pia yule. Ikapanda daraja kutoka kwenye bakora ikaanza kwenye visu sasa na kwenye mapanga. Watu wakatoka kwenye visiwa vyao huko wakaja mpaka Mombasa hapa. Mimi nazungumza kitu waqi'. Kila mmoja amtafuta mwenzake, atakayempata mwenzake amdunge kisu ammalize, kwa sababu ya mpira inaanza. Angalia haya mambo vile yanavyokwenda, ambapo mtu angesubiri Allah angempa izza, lakini tizama, mpaka wazazi pia wamekuwa wachangia katika mambo ambayo hayana kheri ndani yake, lakini tuwalea watoto wetu katika hali mbovu kama hiyo. Hakuna kitu cha kusamea hapo. Piga mpige na wewe, sikubali, chukua jiwe ile mpige nalo, kisha jifanya angalie, akimpiga ile jiwe amwambia akaa hapa. Yule mwenzake amemfinya, amwambia chukua upupu tilia mongoni pale. Wallahi kuna mzazi mmoja ampa mtoto wake upupu ule. Unajua upupu? Kuna mmea ule wa washa kweli kweli ukiwekwa nao. Sasa yule mtoto wake amfinywa, yamwambia chukua upupu, na yule alafu yomtizama hivi, kisha yule mtoto achukua ule upupu amfungua mwenzake kanzu hivi tena madrasa, tumbukiza ndani kule, kisha babake wakakando. Kazi nzuri sana. Sasa mwache asikie na yeye. Hii balaa gani Sheikh? Sasa mtoto ukishamlea katika hali kama hii, watarajia akiwa mtu mzima atamsamehe mtu kweli? Ye aona kuwa lazima nilipize, nisipolipiza ni udhalilifu. Fa aktharu alkhalqi yadhunnu anna al'izza fi al-akhdh bil-tha'ri wal-intiqam lin-nafs. Wengi katika watu wadhania kuwa izza iko kwa mtu kulipiza kisasi, kulipiza kwa ajili ya nafsi yake. Bainama al-izz alhaqiqi fi al-'afw, ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza. Lakini ukweli wa mambo katika kusamehe ndio kuna izza. Mwanzo huwezi kuiona. Shetani anaweza kuambia wasamehe wewe mdhalilifu, lakini wallahi katika kusamehe kuna izza. وانظر هذا البيان الجميل من شيخ الإسلام حيث يقول، تزام بيانه لفنزور يا شيخ الإسلام سيما: العز الحاصل له بالعفو أحب إليه وأنفع له من العز الحاصل له بالانتقام، فإن هذا عز في الظاهر، أي الانتقام عز في الظاهر، كل كل بيزني ni izza katika dhahir, wa huwa yurithu fil batini dhullan, lakini ndani ya nafsi yaleta udhalilifu. Wal afu dhullun fil batini, ay yudhannu fi man afa anna hadha dhullun, watu wadhania kwa yule anayesamehe ni udhalilifu kule kusamehe. Wa huwa fil haqiqati yurithu al-izzata batinan wa dhahiran, lakini ukweli wa mambo ni kuwa hurithisha izza na utukufu wa dhahir na wa ndani ya moyo. Wallahu almusta'an. Nasallallahu yuhsina akhlaqana. Ni mambo ambayo yahitaji mazoezi sana, kujizoesha nafsi mpaka kuweza kufika katika daraja za juu kama hizi za tabia njema. Na mtu amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amtengeneze akhlaq zake. Hakuna anayetengeneza akhlaq za watu isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayegawanya akhlaq baina ya waja wake, na kila ukimwomba atazidi kukupa nyingi katika tabia njema. Na miongoni mwa tabia njema ni hizi tunazozitaja hapa. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.